Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Hakuna kitu kizuri kama mna mkutano mkubwa mnamngojea mkuu wa nchi anapokuja. Angalia wale watu wote wakubwa kwa wadogo, huwa wanajisikiaje? Wana shauku ya kumuona mkuu wao wa nchi. Si sawa? Mkutano huu ni wa Yesu Kristo, leo atakuwepo hapa. Ndio Bwana wa kanisa. Matendo ya Mitume sura ile ya 4, tusome ule mstari wa 12. Biblia inaandika, inasema maneno haya: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina la nani? Jina la Yesu. Sema wokovu mkuu umetoka kwa Yesu Kristo. Sasa nisikilize kwa makini. Mungu akawa ananisemesha juu ya wokovu. Sema juu ya wokovu. Wokovu ni hazina. Ni hazina ya Mungu kwa ajili ya wanadamu. Wokovu ni kitu cha thamani. Ni thamani ya Mungu kwa wanadamu. Bwana akawa ananiambia wale wanaojua wana wokovu ndani yao wanishukuru kutoka ndani yao. Kuna watu waliopokea wokovu wakautunza wokovu. Wale wanaojua wameupokea wokovu wa Yesu Kristo aliyefanya kazi msalabani, wamempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakubali kujitiisha chini ya wokovu, wakautunza wokovu wa Mungu aliye hai. Maana wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anaiachilia kwa mwanadamu. Bwana akawa ananiambia wengine wangeshapata mapigo makubwa na wengine wangeshapata mauti, na mauti nyingi ziliachiliwa zingeshapita kwenye miji yao. Lakini kitu gani kilichozuia mauti? Ni wokovu. Wokovu haulinganishwi na kitu chochote ndani yako. Wakati mauti na shetani amekusudia kukuua, ulipopiga magoti unasema Yesu, katika jina la Yesu nakataa magonjwa, nakataa mauti. Unapolitia jina la Yesu, mauti inakimbia yenyewe kwa sababu ya wokovu ambao wengine wametupilia mbali, wakabaki na utaratibu wa dini. So unajua Yesu hakuleta dini duniani, alileta wokovu. Hakuna jina lingine lipasalo kuokolewa isipokuwa jina la nani? Jina la Yesu. Bwana akaniambia, lakini kwa ajili ya wokovu ndani yao na kunikiri kwamba mimi ni Bwana, ndio maana wamekuwa salama. Tunapoongelea juu ya wokovu, usiangalie mapito yako, usiangalie vitu ulivyonavyo, waangalie kile cha thamani nilichowapa ambao ni wokovu mkuu. Umepewa wokovu mkuu. Uwe na mali, uwe huna mali, uwe na cheo, uwe huna cheo, wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anaileta kwa mwanadamu. Wokovu. Ukiwa na wokovu really moyoni mwako, una Mungu moyoni mwako. Bwana akanifundisha kitu cha ajabu sana. Naambia, nani anayenishukuru, atakaye nishukuru kwa ajili ya wokovu niliyompa? Watu wananishukuru kwa sababu nimewapa mashamba. Watu wengi wananishukuru kwa sababu nimewapa uzao. Na ni jambo zuri, ni jambo la baraka. Watu wengi wananishukuru kwa sababu wameshinda hili na lile.
Lakini nani aliyedumu kunishukuru kwa sababu nimempa wokovu ambao ndio natoa matokeo ya hivyo vitu vingine? Sema wokovu haulinganishwi na chochote, haulinganishwi na fedha, haulinganishwi na utajiri, haulinganishwi na heshima yoyote. Wokovu ndipo huleta, ukiwa nao wokovu unaleta utajiri, wokovu unaleta heshima, lakini hautangulizwi na hivyo vitu. Wokovu unatanguliaga wenyewe. Ndio maana wokovu ukiondoka, maigizo yanaingia. Watu wengi wanaigiza. Wokovu hauigizwi, haulinganishwi na kitu chochote, haulinganishwi na fedha, haulinganishwi na utajiri. Wokovu wa thamani huleta utajiri, huleta heshima. Bwana kaniambia, watu wangu wanaojua wanakaa, nimewaokoa, wanishukuru kwa kumaanisha kutoka mioyoni mwao. Akaniambia nimewapigania na matengano makuu waliokuwa wametengwa na wanadamu. Nimewasaidia kwa sababu ya wokovu. Watakapoona hilo jambo la thamani kwao, ndipo watakapoanza kuniinua katika ulimwengu wa roho, na ndipo nitakapoanza kuwainua na wao katika ulimwengu wa roho. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Hebu tusome maneno hayo hapo. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, yani huyu Yesu, si ndio? Ukisoma mstari wa 8 anasema tena alipoonekana, anamtaja sifa za Yesu. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Huyu ni Yesu. Alipotambua kwamba amevaa mwili wa kibinadamu, alijinyenyekesha, alijitiisha, naam, hata mauti, mauti ya msalaba. Mstari ule wa 9, angalia nafasi ya Mungu. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Angalia yeye mwenyewe alivyoinuliwa, aliyetupa wokovu. Amepewa jina lipitalo majina yote. Wewe unaweza ukawa unasema nina jina la ugonjwa. Ugonjwa gani? Amepewa jina lipitalo majina yote. Unaweza kusema nina kifafa, kuna jina lipitalo majina yote. Nasema nina madeni, nina jina lipitalo majina yote. Nina ukimwi, kuna jina la Yesu lipitalo majina yote. Nina faraka, nina jina la Yesu lipitalo majina yote. Na ndio maana jina la Yesu kwa yule mwenye wokovu wa kweli linapoitwa, mara tu ufalme wa adui huo unaharibika. Ufalme wa adui unafanyaje? Unaharibika. Unapoliita jina la Yesu ukiwa na wokovu wa kweli, nguvu yoyote ya ufalme wa adui inaharibika. Haijalishi iko chini kuzimu, haijalishi wako angani, haijalishi wamekaa baharini, haijalishi wamekaa vikao vyao. Linapoitwa jina la Yesu ambalo ndio lenye wokovu mkuu, kila ufalme wa adui unaharibika mahali popote ulipo. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Watu wanamshukuru Mungu kwa ajili ya afya walionazo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu ambao ndio inatoa hata matokeo ya afya ulionayo, ama afya unayohitaji, ama mtaji unaohitaji, ama huduma unayohitaji, ama kazi unayohitaji, ama familia unayohitaji. Wokovu haufeli, haushindwi. Ukiwa na wokovu hautashindwa, hautakwama, hautaibika, hautaibishwa. Wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anaileta kwa wanadamu. Wokovu ambao watu wengi wametupilia mbali. Wokovu utakusaidia na ndoa yako, hata Kama sasa wanatesa kwa zamu, wanakuona wewe ni kinyago. Wokovu, unapomshukuru Mungu, wokovu utafanya njia juu ya hao maadui zako, watarudi miguuni pako. Wokovu. Watu wanashushwa moyo kwa sababu wanaangaliwa katika hali ya mwili wa damu na nyama. Nataka nikwambie, Mungu anataka tumshukuru kwa ajili ya wokovu. Siku moja wanafunzi wa Yesu 12, Biblia inatufundisha wasiodhani siku kwamba wangegeuziwa mambo mengine. Ufalme wa adui ulikuwa unawatesa, ufalme wa magonjwa unawatesa, madeni yawatesa, uchumi unawatesa, maadui wanawanena mabaya, wanasema watu wameacha njia na nini, uharibifu. Siku moja Yesu aliwaita thenashara, akawaita wakaenda. Walipoenda akawapa uwezo na mamlaka juu ya kitu gani kimekukandamiza leo, utakuwa juu ya hicho kitu. Iwe kwenye anga lako kila wakati unaonewa, leo hicho kitu kitapishanishwa, wewe utakuwa juu, kenyewe kitashushwa chini. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Naongea na kanisa la Kristo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Hakuna jina lingine lilopewa wanadamu kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu. Ametupa wokovu. Mshukuru Mungu kutoka ndani ya roho yako juu ya wokovu mkuu aliotupa. Kama si wokovu wako Baba, leo tungeangamia. Maadui walipoinuka, watesi walipoinuka kutafuta roho zetu, kutafuta aibu juu ya maisha yetu, kama si wokovu tungeangamia. Sante kwa wokovu Yesu. Sante kwa wokovu mkuu. Sante kwa wokovu ajabu. Wokovu ambao Mungu wa utukufu unaoharibu ufalme wa adui, unaofalme wa giza, ufalme wa mapepo, ufalme wa majini, ufalme wa laana hauwezi kusimama mbele ya wokovu uliotupa. Umetupa kitu cha thamani, nasi tunakuja kukushukuru Bwana, tunakuja kukuinua pale ambapo ilikuwa hatuwezi, tumeweza kwa ajili ya wokovu. Pale ambapo tulidharauliwa, walitutetea kwa ajili ya wokovu. Pale tulipoonewa, wewe ulisimama pande wetu kwa ajili ya wokovu uliotupa ndani yetu. Hukutukana, hutukuacha Baba, hukutudharau, hukutuacha tuangamizwe. Ulisimama kwa ajili ya wokovu uliotupa. My Lord, tunakushukuru Bwana kwa wokovu. Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu kwa wokovu. Unajua, namuona Kristo anashuka kutoka juu. Nilikuwa naona kwa mbali sana, alafu naona anashuka, nasikia ananiambia utukufu na heshima ni za kwangu. Utukufu na heshima ni za kwako Bwana. Na anakuja kupandisha walioshindwa kupanda viwango, wanapandishwa. Ambao walishindwa kabisa kupanda viwango na hata hawajui wafanye nini, walishashindwa, hawajui njia ya kupita, anapandisha watu viwango. Jesus. Ninaona anawavika watu ufahamu wake. Kuna watu wanapokea ufahamu, anawachilia ufahamu, ufahamu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wanainuliwa kiwango, wanapewa ufahamu, ufahamu wa kuelewa, ufahamu wa kutambua, ufahamu wa kupambanua, ufahamu wa kuomba. Pokea ufahamu wa kimungu. Nakwambia yeye anakuja kama mgeni rasmi leo. Watu waliokandamizwa fahamu zao na adui zinaharibiwa, anawavika taji, anawapa ufahamu wake. Maarifa ni yangu na ufahamu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu.
Anaachilia ufahamu wake. Jesus. Kuna watu wengi wameambiwa na wanadamu, hata hana akili huyu, hana akili huyu, hana akili huyu. Mungu anasema watu hao walivikishwa hiyo roho, inaondolewa hiyo roho, wanavikwa hekima. Pokea hekima. Pokea hekima ya Mungu kwa jina la Yesu. Jesus. Pokea hekima. Kila wakati wanakuona mtu wa makosa, kila wakati wanakuona wewe ni mtu wa makosa. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Kuna watu leo wanapromotiwa na Mungu aliye hai, maana ameshuka kama mgeni rasmi. Jesus. Jesus. Unajua huyu ni Roho Mtakatifu, amekuja kwa jina la Yesu. Ninamwona ameshuka. Alafu kuna mtu mwingine amefunga macho, anaona utukufu ule kama mtu aliyevaa kama shati sio shati, alafu unang'aa weupe kama sio upe, ina madoadoa kama mekundu. Bwana anaambia huo ni utukufu wangu, amekuja kwa rehema kwa ajili ya damu yake. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa ajili ya damu yake, utukufu wake na damu yake. Jesus. Ninaona upinde wa mvua. Kuna mtu ambaye ana mateso ya mauti, iwe ni kwa njia ya ugonjwa, ugonjwa wowote unayejua, lakini unakutishia mauti. Katika ulimwengu wa roho wamesaini maadui kwamba unakufa, na wewe ulianza kukata tamaa. Ninaona upinde wa mvua. Mungu anasema jambo hilo linaghairishwa, jambo hilo halitatokea, mauti hii haitatokea. Kama unavyoona upinde wa mvua uliposimamishwa ulifanya gharika isitokee, ilisababisha gharika isitokee tena. Mungu anasema kwa Nuhu, ninapoona upinde wa mvua nimeweka agano. Mungu anaambia naweka agano juu ya huyu mtu aliyenenewa mauti, aliyenenewa hata toka. Katika jina la Yesu, upinde wa mvua unasimama mbele yako, agano la Mungu. Mauti hakuna, mauti hakuna, hakuna mauti juu yako. Mateso iwe ni ya uvimbe, nyauka. Mateso iwe vya vidonda vya tumbo, nyauka, toweka. Mateso, mateso ya kifafa, ondoka. Roho ya kifafa, ondoka kwa jina la Yesu. Achilia roho ya kifafa. Uliachiliwa kumbukumbu za kujihukumu kila wakati, huo mtego unaondolewa. Jesus, huo mtego unavuliwa. Ninaona ule waya kama ule ambao wawindaji wanashikaga wanyama wa porini, waya ule ambao ukimshika mtu shingo paka unakata, ama ukimshika mnyama shingo paka unamkata, ule waya unaondolewa. Kumbukumbu mbaya zinaondolewa. Uliachiliwa kumbukumbu mbaya na maadui. Kila wakati una kumbukumbu mbaya, Mungu anakufutia kumbukumbu mbaya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu ana shida ya kichwa kinafunguliwa. Kuna mtu ana shida ya kichwa. Kuna mtu ana shida ya kichwa. Kila aliye na kilio aliyeingia mahali hapa, kilio cha kuonewa, kilio cha kukataliwa, kilio cha magonjwa, Mungu amekisikia na kinaondolewa. Kinaondolewa. Kitabu cha Waefeso 1 mstari ule wa 21, Yesu alipoinuliwa katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema juu sana kuliko falme wote. Sema juu sana kuliko falme wote,
Juu sana kuliko falme,
kuliko mamlaka yote, kuliko nguvu zote na usultani wote na kila jina litwajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Ukiwa na mateso sugu, mambo ambayo hujui yatapata lini njia. Ukiwa na magonjwa ambayo uliambiwa hospitali hutapona, Ama unaendelea na dawa kama vile kutuliza tu. Ukiwa na shida kwenye anga lako kila wakati unakutana na vitu visivyoisha. Sasa sikilize, kwa sababu nilikwambia niliona udhihirisho wa Kristo yuko hapa. Sasa shika kifua chako wewe ambao unapita mapito magumu. Uwe na magonjwa ya ndani ya tumbo ambayo ungetamani yatokezee nje hata yapanguse, lakini hakuna. Uwe na njia ambazo zimeshazuilia muda mrefu. Wakati umeshika kifua chako niangalie. Mungu anachofanya, anakutoa katika hiyo hali ambayo sasa umeshika kifua chako ambacho ndio unapita katika hayo. Sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho, sasa hivi anachokufanya sasa kwenye ulimwengu wa roho, anakuchukua step. Wewe uko hapa chini. Biblia inasema alifanya haya yote kwa ajili ya kanisa. Leo anapofanya haya yote ni kwa ajili ya nani? Kuna watu wanakwenda kuwekwa hapo juu. Maana yake hata kama alikuwa na laana yenye halali inakuwa chini, wewe unakuwa juu. Hata kama ugonjwa na halali, hata kama alikuwa mauti na halali, anakuweka hapo juu. Sasa kitendo hichi nitakachofanya, sikiliza, sasa hivi si mapepo, ni Roho Mtakatifu anaenda kuatamia kanisa kama udhihirisho wa kulipeleka juu. Umenielewa? Hata wale ambao hawajuagi lugha ya Mungu wanawekwa juu, alafu inakuwa rahisi fahamu zao kuanza kuelewa Mungu anasema na nini. Unatolewa huku chini sasa, iwe ni mateso sugu, magonjwa sugu, laana, vifungo, unatolewa. Ni Kristo anakubeba, anakutoa hapo, anakupandisha mwenyewe hapa juu. Jesus. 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 Ile ni utasa, leo unaondolewa. Umewekwa juu ya utasa. Utasa unashushwa chini. Jesus. Umekuwa failure kwenye mashamba yako, leo utakuwa failure. Umekuwa failure kwenye biashara yako, leo utakuwa failure. Jesus. Umekuwa failure kwenye mtaji wako, umeanguka mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukichukua fedha za watu na hujui utafanyaje, hautakuwa failure. Jesus. Marriage, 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 marriage. Jesus. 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 Marriage. Ndoa yako inafunguliwa. Ninaona mtu amefungwa cheni, amefungwa cheni kwenye kiuno. Ndoa yako haifanyi kazi, hasa mwanaume. Naona kwenye ndoa yako haifanyi kazi, umefungiwa cheni, umefungiwa cheni wewe mwanaume, umefungiwa cheni. Achilia hiyo cheni kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo cheni ivunjike, iachilie hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Get out. Kuna watu wachache walikuwa wanasumbuliwa na ghadhabu, imeshushwa chini, wewe umeenda juu. Ghadhabu imeshushwa chini, wewe umeenda juu. Hiyo ghadhabu mara nyingi imekuharibia uchumi wako, imeharibia uchumi wako, kazi zako haziendi vizuri, imeharibu. Ghadhabu ilitengenezwa na maadui, ilitengenezwa na maadui, ilitengenezwa na maadui. Ghadhabu ilitengenezwa na maadui ili wewe uwe mtu wa kukosa, wakakukamata kwa njia ya ghadhabu. Inaondoka, inaondoka ghadhabu, inaondoka ghadhabu, inaondolewa ghadhabu. Naona mikono mingi kwenye ulimwengu wa roho wamewekewa gloves. Kwani sio mikono yao halisi? Sio mikono yao halisi. Wewe ambao unashughulika na uchumi na pia unashughulika na huduma, unashughulika na uchumi, unashughulika na huduma, unashughulika na biashara, unashughulika na huduma, mikono yako imevalishwa gloves. Unachoshika kinateleza. Hata unapoombea watu unaona kama haitokei matokeo, lakini unaliamini jina la Yesu lenye wokovu mkuu. Hiyo kitu inaondolewa. Napohesabu moja, naposema mbili mpaka tatu, hiyo gloves inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu. Get out.
Ondoka hiyo globes ya kiroho, globes ya kipepo, globes ya kipepo, ya kipepo, kwa nguvu ya jina la Yesu. Mungu anamwandaa Musa, anamwambia wewe ndio utaenda kwa Farao. Utaenda kumwambia, mwambie wape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Musa akasema mimi sio msemaji na kwanza mimi ni mtu muoga, itawezekanaje? Mungu akamwambia una nini mkononi mwako? Akasema ninayo fimbo. Alafu akamwambia iachie. Pamoja na kuiachia na kuishika ikawa nyoka, bado haamini. Akamwambia hebu weka mkono wako, mkono huu ni wako, weka hapa kwenye kwapa. Akaweka kwenye kwapa. Alipotoa mkono wake namna hii kutoka kwenye kwapa lake, ukawa na ukoma. Kuna watu wengi wamenenewa ukoma, wamewekewa ukoma, wamewekewa ukoma kwenye kazi ya mikono yao, wamewekewa ukoma kwenye uchumi wao, wamewekewa ukoma kwenye njia zao. Katika jina la Yesu, ukoma uondoke, ukoma uondoke. Achilia mikono ya watakatifu, achilia wakafanikiwe, achilia wakawe juu, achilia wakawe huru. Connection na kuzimu iondoke, connection na kuzimu iondoke, connection na mapepo iondoke, connection na wachawi iondoke, connection, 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 connection na nguvu za giza iondoke, iondoke kwenye mikono, iondoke, iondoke now, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Out. Ukashike fedha na kufanikiwa, ukashika uchumi ambao Mungu atapata utukufu. Kutoka sasa hauko chini tena, uko juu. Hiyo ndio iliyokuteza, uko juu yao. Walikuzuia uzao, uko juu yao. Utazaa, utafunguliwa. Ukimwi, uko juu ya ukimwi, uko juu ya utasa, uko juu ya majini, uko juu ya mapepo, uko juu ya laana, uko juu ya vifungo. Ufalme wa shetani unayeyuka na unaharibika kuzimu. Ufalme wa kuzimu unanyamaza kimya, na vibwengo vyao na ufalme wao na usultani wao na maagizo yao yananyamaza kimya. Yesu anatawala, Yesu anatawala kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Walikuzuilia wakasema tutajua, tutamkomoa, tutaona ataenda wapi na ulokole wake. Umeinuliwa juu, wameinuliwa juu. Jesus, Jesus. Sema maneno haya kwa ujasiri kutoka kwenye moyo wako, ukimaanisha kuziungama dhambi zako mahali popote pia unaponisikiliza. Sema, Bwana Yesu, umenipenda upeo na ukaja ulimwenguni ukafa kwa ajili ya dhambi zangu. Siku ya tatu Mungu akakufufua kutoka kwa wafu kwa ajili ya faida yangu, ili mimi napoziungama dhambi zangu sasa nipate kusamehewa na nipate kuongozwa na wewe. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka siku ya leo nimeokoka. Namkataa shetani na kazi zake zote. Shetani, kutoka leo mimi sio mali yako, nimeokoka sasa. Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Amen. Mpe Yesu makofi. Tayari umeokoka. Na mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya redio ama kwa njia ya TV, umeokoka sasa. Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu, ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao na kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Jitambulishe kwa watumishi hao, na kutoka hapo watakupokea, na watumishi wanajua kulea roho za watu. Kwa hiyo usiogope, watakulea, watakuambia pasayo, na maisha yako yatakuwa mengine kabisa, na Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe, na kanisa la Kristo pia litabarikiwa. Na Mungu akubariki hata wakati mwingine tutakapoonana. Sema amina.